Kama hivi, kwa sababu lugha zinatofautiana na zama, sawa eh? Yani lugha inatofautiana na zama, inatofautiana vile vile na maeneo na maeneo mengine wanaoishi watu. Kwa hiyo lugha huwa zinatofautiana. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna mashairi mengi, watu walikuwa wamebobea katika fani ya lugha na watu walikuwa ni malenga, yani watu walikuwa mahodari sana kwenye lugha, wamepiku Waarabu wenzao. Sasa mashairi yanaletwa katika zama zao hasa kuonesha kuwa matumizi ya neno fulani yalikuwa ni sahihi kwa maana hii. Alqisasu, kutiba alaykum alqisasu an yaf'ala au an yuf'ala bihi mithla fi'lihi min qawlihim iqtassa athara fulan idha fa'ala mithla fi'lihi. An yuf'ala bihi, atendewe, mithla fi'lihi, mfano wa kile kitendo alichofanya yeye kumfanyia mtu, ndio maana yake qisas. Yeye kaua na yeye auliwe, yeye kamkata mtu mkono na yeye akatwe mkono. Inatokana na maneno ya Kiarabu iktassa athara fulan, iktassa athara fulanin, amefuata nyayo, idha faala mithla fi'li, ikiwa atatenda mfano alilotenda mwenzio. Qala ar-Raghib alqisasu ma'khudh min alqas wa huwa tatabbu' al-athar. Alqisas inatokana neno alqas, na alqas maana yake ni kufuata zile athari au nyayo. Qala ta'ala fartadda ala atharihima qasasa, walqasasu tatabbu'i ad-dami bilqawad. Na neno alqasas au alqisas ni kufuatisha damu kwa kisasi, yani yeye kamwaga damu ya mwenziwe na yeye imwagwe. Qala ta'ala waljuruha qisas, kwenye Surat Al-Maida aya 45. Qala fi lisan qasastu shay'a idha tatabba'tu atharahu shay'an ba'da shay'in. Qasastu shay'a ni kuwa nimefuata athari ya kitu kimoja baada ya chengine mpaka nikafikia mwisho wa kitu, sawa eh? Na inawezekana ndiyo maana kisa kikaitwa kisa kwa sababu unaeleza mtiririko wa tukio wa tukio mpaka mwisho wa tukio husika. Vile vile kwenye Qur'an limetumika neno hilo, waqalat li ukhtihi qussihi. Neno qussihi, qussi ndo amri yenyewe ile, yeye pale ni yeye ya kike, ya ulmukhataba, ay itba'i athara, fuata nyayo zake. Walqisas alqawad wa huwa alqatlu bilqatl. Qala ash-sha'ir, qisas ni kulipiza, nayo ni kuua kama ameua. Farumna alqisasa wa kana alqisasu hukman wa adlan ala almuslimina. Farumna alqisasa maanake tukakusudia patokee hicho qisas, malipizo, na qisasi ni hukmu na uadilifu kwa Waislamu. Kutiba alaykum alqisasu fil qatla. Alqatla jam'u qatil. Fil qatla, katika waliouliwa. Qatla ni jamu ya neno qatil. Wayastawi fihi almudhakkar walmuannath. Kasar'a jamu sari'. Sar'a jamu yake ni sari'. Wa jarha jamu yake jarih. Wa rajulun qatil ay maqtul. Neno qatil maana yake ameuawa, mtu aliyeuawa anaitwa qatil, awe ni mwanamme awe ni mwanamke. Wa innama yujma'u fa'il ala wazn nam. Wa imra'atun qatil au maqtula, na mwanamke vile vile unaweza kusema hadhihi imra'a qatil, si lazima useme qatilatin, sawa eh? Si lazima useme hivyo. Ukisema qatil ishajulikana kwa lugha ya Kiarabu, au useme maktula, ameuawa, qatila au maktula. Fa idha qult qatilatan bani fulan qulta bilha. Sasa ukitaka kunasibisha yule aliyeuliwa, sawa eh? Kwa hiyo unasema qatilatu bani fulan, sawa eh? Muuawa wao.
Maanake aliyeuliwa, mtu wao aliyeuliwa. Qulta bilha, unaingiza he. Waqala Tabari, Imamu Tabari anasema wayujmau fa'il ala fa'la, wazni wa fa'il kwenye lugha ya Kiarabu basi mufrad na jamu yake inakuwa fa'la, kama alivyosema sar'a jamu sari', sari' alianguka kafa, anaitwa sari', kama ilivyo kwenye Quran sar'a kaannahum. Naam, ili maneno sar'a limetumika kaannahum ajazu nakhlin khawiya. Naam, naam, ajazu nakhlin khawiya. Naam, fatara alqauma fiha sar'a, utawaona watu wamekufa. Neno sar'a maana yake wamekufa, na hii ni jamu, ni wengi hao. Surat al-Haqqa naona ile. Naam. Surat al-Haqqa aya 7, sakhara alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Surat al-Haqqa aya 7. Sawa eh? Neno sar'a manake ni wengi wamekufa, na sari' manake ni aliyeuawa anaitwa sari'. Wa jarha, wengi waliojeruhiwa, na ikiwa ni mmoja ukasema hadha jarih au majruh. Sawa eh? Kwa hiyo jarih na jarha, jarih ni mmoja.